Leo ni siku kubwa sana ulimwenguni. Tumetumia siku 40 kujiandaa kiroho kwa ajili ya siku hii. Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii. Wako wengi akiwemo hayati rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambao walitamani kuifikia siku hii, lakini tunajua wote hawakufika. Kwa tumshukuru tena Mungu kwa makofi. Kazi ambayo Mwenyezi Mungu amependa kwa neema yake nikabidhiwe mimi ni kazi ngumu, sio kazi nyepesi. Kila nikifikiria watu milioni 60 na kwa umaskini ninaoona katika nchi yetu, kwa wanyonge wengi ninaowaona katika taifa letu, ni kazi isiyo nyepesi. Kwa hiyo nataka kuwaomba tena, nataka kuwaomba waumini wote, lakini wananchi wote wa Tanzania wa dini zote, kwanza kumwombea sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kutembea katika njia ambazo Mwenyezi Mungu anapenda kwa watu wake wa Tanzania. Lakini pia serikali nzima na mimi mtumishi wenu mkosefu, mniombee sana, na hasa kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, msimamizi wa nchi yetu. Niwe makamu wa rais mwaminifu, makamu wa rais anayeangalia haki za wanyonge na wanaodhulumiwa katika nchi yetu. Lakini jambo lingine sasa nataka kusema kwa waumini wote na kwa Watanzania wote, lazima tuendelee kufanya kazi. Tumuenzi hayati rais wetu kwa kufanya kazi, na tufanye kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo nawaomba sana waumini wenzangu na wananchi wote wa Tanzania, kila moja katika nafasi yake, tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa weledi, tukimtanguliza Mungu. Kama wewe ni mtawa, usali kweli kweli. Kama wewe ni mfanya biashara, ufanye biashara kweli kweli na biashara ya kiadilifu. Kama wewe ni mtumishi wa umma, usiwe mtumishi wa umma ambaye ni mfu. Tumesikia mahubiri hapa. Kwa nataka kuwaomba watumishi wa umma waliomo humu ndani na nchi nzima kufanya kazi kwa uadilifu. Wabadhirifu wa mali ya umma, na waomba sana kwa sauti hii, wafufuke, watoke umauti, uzembe hapana. Lakini pia rafiki zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, wawaache wafanya biashara wafanye biashara, wafanye biashara ya haki, wasiwanyanyase wafanya biashara. Ninataka kodi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, lakini sio kuwanyanyasa wafanya biashara. Wakusanye kodi kwa kuzingatia sheria za nchi. Na wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ninawasihi tena wamrudishie Kaisari kilicho chake Kaisari. Basi naleta pia salamu za Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Anawasalimu waumini wote, Wakristo wote wa madhehebu yote. Anawatakia sikukuu njema ya Pasaka, msherehekee kwa amani na muendelee kuiombea nchi yetu nzuri ya Tanzania ili iweze kuneemeka zaidi ya hapa ambapo Rais wetu hayati Dr. Magufuli ametufikisha, ametuachia ili tuendeleze kazi zake njema. Kwa hiyo anawatakia sikukuu njema na anawahakikishia amani itaendelea kutawala. Uhuru wa kuabudu ni msingi muhimu katika katiba ya nchi yetu, itaendelea kuzingatiwa. Lakini pia anasisitiza kwamba tuendelee kufanya kazi na kuijenga nchi yetu nzuri ya Tanzania. Basi nimalize kwa kuwatakia wote wote mliopo na waumini wote na Watanzania wote, niwatakie Pasaka njema. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki na kuibariki nchi yetu nzuri ya Tanzania.